Programu ya Find Yourself leo imevuka maji mpaka visiwani Zanzibar katika shule ya wasichana ya BEN BELLA. Je, programu hii imewanufaishaje wanafunzi hawa? Tunapata nafasi ya kuweza kuzungumza na baadhi yao. Habari yako?
Nzuri, alhamdulillah.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Nadhifa Salum Muhammad, ni mwanafunzi wa kidato cha sita katika skuli ya wasichana ya BEN BELLA.
Leo tumepata nafasi Global Education Link kutembelea shuleni kwako. Programu hii ya Find Yourself imekunufaishaje?
Tunashukuru Mungu alhamdulillah, kwa sababu tulikuwa tuna mambo mingi hatuyajui. Tulikuwa tunaona kama tuna fursa tu ya kusoma hapa hapa nchini na fursa ndogo ya kusoma nje ya nchi. Lakini tumejua kozi mbalimbali ambazo zitatusaidia sisi kwenda kusoma nje ya nchi. Kwa mfano hapa katika skuli yetu tuna combination tofauti, tuna ECA, economics, yani biology, CBG, PCM, CBM, CBN. Kwa hiyo tumejua kama hizi kombi nyingine zina nafasi, achilia na hizi kombi za CBG na PCB na PCM ambao wana faida kubwa ama wana priority kubwa kwenye kusoma, yani kwenye kupata hizo scholarship. Kwa hiyo na sisi tunaona kama tunayo fursa kubwa ya kwenda kusoma nje ya nchi kupitia hii Global Education.
Wewe ni Mzanzibari na una ndoto ya kuisaidia Zanzibar. Ulikuwa umekusudia kusoma kozi gani na uwe mtaalam katika kitu gani?
Kulingana na career yangu ambao upande naosoma mimi, ningependa sana kusoma kwenye medical lab na environmental health. Ndio kwenye kozi sana ambazo nimezitilia mkazo, kwa sababu napendelea sana kusoma mambo ya lebo ili niweze kusaidia jamii yangu zaidi, na mambo ya environmental health ili hii jamii yangu ya Kizanzibari iepukane na majanga haya ambayo yanajitokeza tu moja kwa moja, ili niweze kuyasaidia. Mfano tunaona Zanzibar kuna malaria, kuna mambo mingi, cholera. Kwa hiyo tukisomea hii kozi ya environmental health tutaweza kusaidia hii nchi yetu.
Unadhani programu ya Find Yourself imechangia chochote kwenye kozi ambayo ulikuwa unatamani kusoma?
Yeah, imechangia sana kwa sababu mpaka sasa naona na ndoto kabisa ya kwenda kusoma nje ya nchi, kwa sababu nimepata kujua kama nina uwezo wa kwenda kusoma hadi Ujerumani. Kwa hiyo naota na kama najiona hivi naenda zangu Ujerumani kupitia nini? Global Education.
Wazanzibari wategemee nini sasa kutoka kwako baada ya kumaliza kidato cha sita?
Wazanzibari kwanza naomba wategemee matokeo mazuri kutoka kwangu kama ni mwanafunzi wa skuli ya wasichana ya BEN BELLA. Wategemee kwanza matokeo mazuri, halafu wategemee kupata mtaalamu katika kozi ya medical lab ama environmental health, ama naweza kuchukua kozi zote mbili kwa pamoja ili niweze kuwa mtaalamu zaidi na kusaidia jamii yangu.
Unawaahidi nini katika mtihani ambao unakuja hivi karibuni?
Ninachoahidi mimi Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla, nawaahidi matokeo mazuri, nawaahidi kitu ambacho kwa uwezo wangu na kwa uwezo wa Allah kitakuja na ni cha uhakika na ni cha kufurahisha kwa ujumla. Yeah.
Unaweza kuwa namba ngapi kwenye somo labda, ama tupate TO?
Inategemea, lakini matarajio yangu ni kuwa namba moja. Unaona? Kwa sababu nikiwa mimi namba moja nitaipa hii skuli yangu heshima kubwa kwenye somo la biolojia, hata somo la geography, hata somo la chemistry. Naweza kuongoza katika upande wowote katika masomo hayo kwa sababu ninajiamini. Yeah.
Asante sana, nikutakie maandalizi mema ya mtihani wako na masomo mema pia.
Asante sana.
Hii ni Zanzibar, hii ni JLTV na mimi ni Daniel Mgoma.